Jambo na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, maelfu ya vijana wa Gen Z leo wamejitokeza kule jijini Nairobi kwenye mkutano wa mbunge wa Embakasi East, mbunge wa ODM Mheshimiwa Babu Owino, na unaweza kujionea watazamaji wangu vile ambavyo hawa vijana wa Gen Z wako na furaha kwa sababu wanajua kabisa Babu Owino hakuna siku hata moja ambayo amewahi kuwasaliti. Babu Owino amekuwa akisikiza vijana, amekuwa akiwatetea na amekuwa akisimama na wao hata kipindi cha maandamano. Babu Owino, watazamaji wangu, alikuwa mmoja ya wabunge wa ODM ambao walijitokeza kuungana na maandamano ya kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Babu Owino sasa hivi, watazamaji wangu, yeye anaonekana amechukua mwelekeo tofauti na mwelekeo wa viongozi wa ODM ambao wanataka kusimama na William Samoei Ruto na kumsupport kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Babu Owino yeye anajua kura zake ziko hapa kwa wananchi, na mwaka wa 2027 Babu Owino anataka kusimama kama gavana. Ataachana na mambo ya ubunge na sasa atakuwa gavana wa Nairobi. Na kwa kweli watazamaji wangu, sasa hivi sioni kama kuna kiongozi mwingine pale jijini Nairobi ambaye anaweza kumshinda Babu Owino kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana. Tayari ground imemkubali, wananchi wamemkubali, na ndio maanake unaona amekuwa akijitokeza kwa wingi. Kama kuna kiongozi mbunge ambaye anapendwa sasa hivi pale jijini Nairobi ni mbunge wa ODM Babu Owino, na ndio unaona katika mikutano za leo watazamaji wangu, yeye yuko peke yake, lakini ule umati wa vijana wa Gen Z wa Kenya wamejitokeza. Hii ni ishara kabisa huyu ndio kiongozi ambaye anastahili hata kuchukua uongozi wa ODM baada ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Hakuna kiongozi mwingine ndani ya ODM, hata wale viongozi wakubwa sasa hivi, ambaye anaweza kuongoza mkutano mkubwa kama ule ambao umeongozwa na Babu Owino kule Embakasi East ambako alikuwa anaendelea na ziara zake za maendeleo kupeana bursaries na pia kuendelea na ziara zake za kisiasa, kwa sababu tumekaribia kwenye kipindi cha siasa cha campaign, na yeye mwaka wa 2027 atakuwa anagombania kiti cha ugavana pale jijini Nairobi. Nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo vijana wamefurahia, wananchi wamempokelea Babu Owino na wako tayari yeye kuwaongoza kama gavana pale jijini Nairobi mwaka wa 2027. Kabla ya kuonyesha vile hali imekuwa siku ya leo watazamaji wangu kule jijini Nairobi, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nishike tu kidogo hapo. Nishike kidogo tu.
Gavana ni mjamo. Gavana ni mjamo.
Mdosi amesema tunyamaze, aombewe, atoke nje, maliza na mama tumalizie.
Bado wako ndani.
Ambia Sakaja atengeneze saa ya town. Sakaja, nikienda town saa inasema ni saa 6 na ni mchana.
Na ni asubuhi bwana.
We don't hold flabbergasting issues.
Hiyo tunakataa bwana.
Babu kwa sababu Babu ana taabu without or with any political party.
Usitengenezee ati nini hapo na tuwekea nini nini. Na kuna jawabu.
He's a governor.
Halo, anatuondolea tabu. Na sisi wote tunamtambua kwa sababu yeye ni Babu Owino Jacob.
Babu siku zote.
Babu siku zote.
Governor.
Sisi na yeye. Tuko hivi.
Wako mamemba.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, na kwa kweli nimekuja kuamini ya kwamba wananchi wanampenda Babu Owino vile ambavyo wamejitokeza kwa hiari yao. Hapa hakuna mtu ambaye amelipwa ahudhurie mikutano za Babu Owino, wamejitokeza wao wenyewe kwa sababu wanaona ni kiongozi ambaye anafaa kuongoza nchi ya Kenya, kiongozi ambaye anafaa kuongoza vijana na kuongoza hasa pale jijini Nairobi. Msimamo wake wa kuendelea kupinga broad based government unazidi kumzolea imani ya wananchi, anazidi kupendwa. Yeye amekuwa akiwatetea wananchi wasipigwe risasi, wasiuawe na maofisa wa polisi. Hata kwenye maandamano saa zingine Babu Owino anasimama mstari wa mbele ili kuwatetea hawa vijana wa Gen Z. Na huyu Babu Owino, watazamaji wangu, ndio amebeba ile spirit ya Baba Raila Amolo Odinga. Yeye yuko tayari kwa lolote, hata kama ni kuingia kwenye maandamano kuwatetea wananchi, basi itabidi afanye hivyo. Na sijui watazamaji wangu, ODM itamfanya vipi huyu mbunge wa ODM Babu Owino tunapoelekea pale mwaka wa 2027? Je, itampatia tiketi asimame kama gavana pale mwaka wa 2027 ama wataipatiana hiyo tiketi kwa kiongozi mwingine? Na endapo itafanyika hivyo, je, Babu Owino akisimama na chama kingine ataweza kweli kushinda kiti cha ugavana pale jijini Nairobi? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na mpango wa Babu Owino kutaka kusimama gavana wa Nairobi 2027. Je, hata kama hatopata tiketi ndani ya ODM, mko tayari kumsupport na kumpigia kura aweze kupata hiki kiti cha ugavana na kubadilisha pale jijini Nairobi? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.